Kwa hivyo mtazamaji, hadithi ambayo tutakuwa tukiangazia leo ni Mzimu wa Kipwerere, hadithi ambayo imeandikwa na bingwa huyo Yusuf. Tutakuwa tukiangazia hadithi hiyo kwa undani tu ili uweze kufahamu ni kipi kilichoko pale. Sijui mbona mwalimu alizungumzia zaidi kwamba mwelekezi wangu Hiran Mugaisi, tutakuwa tukijua ni kipi haswa kwamba hadithi hiyo inalandana kufanana na imebeba sifa kochokocho za mwelekezi wangu Hiran Mugaisi. Sijaisoma hadithi yenyewe, pengine baada ya ufafanuzi tutakuwa tunajua mtazamaji, ikiwa kwamba mwelekezi wangu Hiran Mugaisi na hadithi hii wanakutania wapi. Pengine tuanzie pale mwalimu.
Wanaweza kuwa wanashabihiana kidogo. Naam, nitaanza kwa kumuuliza mtazamaji swali. Sijui kama umesikiza simulizi ya msitu wa Amazon. Msitu wa Amazon unapatikana Marekani Kusini kule. Inashika Peru, nchi ya Peru, Brazil, Bolivia. Nadhani hizo nchi tatu zinahusishwa katika msitu huu wa Amazon. Sasa katika mzimu wa Kipwerere, kwanza kabisa jina Kipwerere lilitokana na jamaa fulani, mwanamke fulani ambaye alikuwa na sifa za nguvu za miujiza na nguvu za ushirikina. Sasa huyu Kipwerere alipoaga dunia, alizikwa katika eneo fulani. Kisha baada ya yeye kuzikwa, msitu ukaota sehemu ile, ukawa msitu mkubwa. Na wanakijiji hawa wakageuza sehemu ile ikawa ni sehemu ya makaburi. Kwa hivyo pande zote nne ambazo zinakinga msitu huu wa mzimu wa Kipwerere ulitengwa kwa minajili ya kuzika wafu. Kwa hivyo kukawa na makaburi sehemu zote ama pande zote nne, magharibi, kaskazini, kusini na mashariki. Kukawa pale ndani ni sehemu ya makaburi au maziarani. Sasa mbona inaitwa mzimu? Neno mzimu ulitokana na kisa kwamba msitu huu ulikuwa unatisha sana. Unatisha kwa sababu gani? Kulikuwa na mishono ya miti, miti ambayo ilizuia hata uwezo wa binadamu kujua kila kitu ambacho kilikuwa kinafanyika pale ndani. Kwa hivyo kulikuwa na sheria vile vile, sheria ambazo wanakijiji wakiongozwa na jamaa fulani anaitwa Salihina ambaye alikuwa ndiye mhifadhi wa msitu huu, waliweka sheria tofauti tofauti. Baadhi ya sheria ambazo walikuwa wameweka ni kwamba mtu hafai kuonekana pale katika machweo, na vile vile kufikia adhuhuri au saa 6 hufai kuonekana karibu na msitu ule. Na kulikuwa na wimbo vile vile ambao ulikuwa unatambulisha watu. Kwa mfano, haungeingia kwenye msitu huu bila kujitambulisha kupitia wimbo huu. Kwa hivyo kuna sheria ziliwekwa. Na kando na hizi sheria ni kwamba katika mzimu wa Kipwerere, wanakijiji hawa walikuwa na maadili ambayo walipaswa kuyafuata, ikiwemo kukosa kutumia mihadarati. Masuala ya pombe na sigara yalikuwa yamepigwa marufuku katika eneo hili la mzimu wa Kipwerere. Na yule mzee aliyekuwa na uwezo huu wa kuhakikisha kwamba sheria hizi zinazingatiwa alikuwa anaitwa Salihina. Na ukiangalia katika neno Salihina, jina Salihina linatokana na mtu ambaye ni msalinifu. Usalihina, ile hali ya kuwa msalihina ni kuwa mtu mwenye mienendo au maadili mema. Kwa hivyo inamaanisha kwamba tunavyozungumza sasa hivi, huyu Salihina ni mtu ambaye ana maadili mema, hataki masuala ya pombe, sigara na matumizi ya dawa za kulevya katika msitu huu wa mzimu wa Kipwerere. Na kitu kingine ni kwamba kando na watu kuzuiliwa kuingia katika msitu huo ovyo ovyo, ni kwamba hadithi na simulizi za kutisha zilikuwa zimetolewa kuhusu mzimu wa Kipwerere. Watu wakiwa wanaishi, wakiwa wamezaliwa, wanazidi kuwa wanaishi kama msimulizi wa hadithi hii ambaye hajapewa jina na anasimulia kuanzia mwanzo hadi mwisho kisa hiki cha mzimu wa Kipwerere. Akiwa mdogo aliwahi sikiza simulizi za kutisha. Mfano, akiwa mdogo alisikia, kuna wakati alihisi harufu ya tumbaku pamoja na vileo katika msitu huu wa mzimu wa Kipwerere. Alivyouliza akapewa majibu haya kwamba kuna shetani wa mzimu wa Kipwerere ambaye anaishi pale, na mara nyingi agalabu akaambiwa hata usishtuke sana kuhusu masuala ya pombe na vileo, utasikia watu wawili mara nyingine wakizungumza, mke na sauti ya kiume. Ukisikia hivyo ujue ni shetani wa mzimu wa Kipwerere na mkewe wanazungumza. Na vile vile akaambiwa ukisikia au ukihisi harufu ya sigara na vileo, ujue kwamba mashetani wanaoishi katika mzimu wa Kipwerere huwa wanatumia vileo na vile vile wanatumia sigara.
Kwa hiyo swali ni je, Bill, ushawahi sikia shetani ana mke na vile vile anatumia sigara na vileo?
Vileo.
Hilo ndio swali.
Ndio swali gumu.
Naam. Sasa huyu msimulizi alivyokuwa anakuwa, haya masuala yalimtisha kidogo. Akawa hata kama ni wewe ukiambiwa kuna baadhi ya hadithi ukipewa hautachukulia kama kuna uzito fulani, kwa sababu haileti ile dhana halisi kwamba mtu kama shetani atakuwa anaishi ana mke, kisha wapo katika msitu, na msitu huu kuna watu wachache waliruhusiwa kuingia. Wameambiwa simulizi za kutisha kuhusu msitu huu. Anayelinda msitu huu anaitwa Salihina, na huyu Salihina vile vile ni moja kati ya watu ambao anapiga marufuku kuhusu utovu wa nidhamu, haswa kutumia vileo. Na eneo hili lote, kijiji hiki kizima, kilikuwa kwamba wameweka sheria, hufai kutumia vileo, hufai kutumia tumbaku, vile vile sigara hauruhusiwi kutumia, na vile vile matumizi ya dawa za kulevya kama vile cocaine hairuhusiwi. Na yule mtu ambaye alikuwa anahakikisha masuala yote yanazingatiwa ni mtu anaitwa Salihina. Sasa huyu mhusika alivyokuwa anakuwa, akafika sehemu fulani akaona hapana, haya masuala ambayo aliambiwa, unajua kuna hadithi fulani unaweza kuwa unaambiwa vitu ambavyo havileti shangwe. Mimi niliambiwa kwamba nikila nikiwa nimeshika chini
Hautashiba.
sitashiba. La, haikuwa swala la kutoshiba. Mamangu mzazi ataaga dunia. Niliambiwa nikiwa mdogo na nikaogopa kabisa, kwa sababu mamangu ni mtu wa muhimu sana katika maisha. Kwa hivyo nilikuwa nahakikisha wakati nala siguzi chini kwa njia yoyote ile, kwa sababu nimeambiwa nikila nikiwa nimeshika chini huenda mamangu akaaga dunia.
Kweli. Mama ataaga dunia.
Na mimi wengine akawadanganywa titi la mama litakatika. Sijui kama umesikia hadithi kama hizo
Kuna hadithi nyingi tu.
ambazo walikuwa wanaambiwa watu kuhusu masuala fulani. Kwa hivyo
Mwingine ataambiwa kwamba ukiketi pale kwenye meko babako atafariki papo hapo.
na vile utaketi vipi kwenye meko lakini
Na wengine wakati ambapo pengine hakuna moto pale usiku, yale meko tatu, wakati ambapo sasa hakuna hakuna, pengine hakuna upishi unaoendelea, wengi walikuwa wanatumia kama kiti.
Mafiga yale.
Kwa hivyo walikuwa wanaelezwa sasa, unajua ukipatikana umeketi pale mamako ama babako ataaga dunia.
Ataaga dunia. Na nilidhani walikuwa wanafanya hivyo kwa sababu ya kuhakikisha kwamba kuna maadili fulani. Kwa mfano, nadhani suala la kushika chini ukila ungejipata pengine umetumia mkono ule kula na kuna uchafu. Kwa hivyo ilikuwa njia tu ya kuhakikisha kwamba mtoto hafanyi makosa ya kushika chini akachukua uchafu na vile vile akala chakula ambacho kimesheheni uchafu.
Uchafu pale
Sasa huyu Salihina na wazee wa pale kijijini walikuwa wamepatia watu hadithi ambazo hazileti shangwe na vile vile hazina mshiko. Sasa huyu jamaa msimulizi alipokuwa anakuwa kila siku, nadhani alikuwa anatatizika kila wakati. Kwa hivyo wakati mmoja akaamua yeye atatafuta ujasiri, ajaribu kujiuliza msitu huu una nini? Mbona naambiwa kwamba kuna shetani ambaye ana mke? Kwamba kila wakati utasikia sauti ya kike na kiume ikizungumza katika msitu huu, lakini unaambiwa ni shetani na mke wake wanazungumza.
na mke wake.
Na tukaambiwa vile vile kwamba shetani hawa vile vile wanapenda vileo sana, wanatumia vileo na vile vile sigara na tumbaku. Kwa hivyo ukihisi harufu yoyote ile ya sigara na tumbaku na vileo, ujue ni wale mashetani wanafanya haya. Lakini msimulizi aliona hapana, haya masuala hayana mshiko. Kwa hivyo akasema mimi nitajitafutia ujasiri, niingie kule ndani nijaribu kuona, je, msitu huu na nini?
Ukweli
Japo msitu huu ulikuwa kutisha sana. Sasa msimulizi wakati mmoja akaamua kuingia kule ndani kwenye mzimu wa Kipwerere. Akaingia. Alipoingia alishangaa sana, kwa sababu jambo la kwanza alisikia sauti ya watu wawili wakizungumza, mume na mke. Na kando na pale aliitambua ile sauti ya kiume. Sauti ya kiume ni sauti ambayo ilikuwa ni sauti inajulikana katika kijiji hiki kizima. Kwa hivyo ni mtu ambaye alikuwa mashuhuri sana na anaheshimika. Pili, akasikia sauti ya kike vile vile. Huyu mtu wa kike vile vile hakuwa sauti hiyo haikuwa sauti ambayo ni geni sana. Aliwahi kuisikiza wakati fulani, lakini akaamua kupenya ndani katika msitu. Alipoingia katika msitu akafanikiwa kuona yule aliyetoa ile sauti. Na aliyetoa ile sauti hakuwa mwingine bali alikuwa ni Salihina, yule jamaa mwadilifu ambaye kazi yake ni kulinda ule msitu na zile sheria za msitu wa mzimu wa Kipwerere. Jambo jingine ambalo lilimshtua ni kwamba kulikuwa na kitanda ndani ya msitu huu, Na kitanda hiki kimetengenezwa na waridi imetandazwa pale juu, kwa minajili kwamba kuna maswala ambayo hayakuwa yanaenda sawa pale katika msitu huu. Na baadhi ya sauti ambazo zilikuwa zasikika katika msitu huu wa Mzimu wa Kipwerere, hamna maswala ya mashetani pale, ni watu fulani ambao wanaishi pale. Kwa hivyo alipoona kwamba atajulikana, akakimbia akaingia chini au mvunguni mwa kile kitanda, na sauti ile ya kike na ya kiume ikasonga mpaka kwenye kiti, kunradhi, kwenye kitanda kile, na wakaketi katika hicho kitanda.
Kitanda.
Kitu ambacho kilifanyika ni kwamba hawa watu wawili walishiriki mapenzi na ngono. Mwanamke aliyekuwa amekuja katika msitu huu alikuwa anaitwa Bisho. Kwa hivyo tuna Salihina, yule jamaa wa kuweka sheria, na kuna Bisho. Bisho ni mwanamke ambaye ni mke wa mtu. Kwa hivyo jambo la kwanza, uozo ambao unajitokeza ni kwamba kando na sigara kuwa pale na vileo, kuna ukosefu wa maadili, kwa sababu mtu ambaye ni mke wa mtu amepatikana na mzee ambaye anaheshimika. Kwa hivyo inamaanisha kwamba kuna ngono ambayo wanashiriki na mapenzi haramu, na huyu ni mke wa mtu, na kuna kitanda mahususi katika msitu.
Wa mtu. Naam.
Kwa hivyo yamaanisha kwamba ni kitu cha kawaida. Pengine huo si wa kwanza, pengine watu wengi huwa, pengine hata sisi Salihina peke yake, naam, ni watu katika msitu huo na kijiji hicho ambacho huwa wanakuja pale kufanya haya maswala.
Wanafika pale.
Lakini huyu msimulizi alipoingia pale chini, akaamua kusikiza yale mazungumzo. Salihina alikuwa anamuuliza Bisho kwamba anafaa kuongeza wanawake zaidi, mzigo hausambazwi, aongeze wanawake zaidi ili tuweze kusambaza mzigo. Ikajitokeza kwamba mzigo ambao ulikuwa unarejelewa ni dawa za kulevya. Kwa hivyo huyu Salihina, kando na kufanya uozo kama vile kushiriki uzinzi na wake za watu, huyu Salihina vile vile anauza au analengua dawa za kulevya, na haswa anatumia wanawake katika ulanguzi huu wa dawa za kulevya. Kwa hivyo kitu ambacho kilijitokeza ni kwamba baada ya Bisho kuzungumza kwa muda fulani, walikutana ana kwa ana, uso kwa uso na huyu msimulizi, na alipokutana naye uso kwa uso na huyu msimulizi, huyu Bisho akazirai. Kwa hivyo Bisho ni muoga sana, alipomuona mtu akazirai. Na hadithi hii inaisha pale ambapo tunapata uozo na ukweli kuhusu mzimu wa Kipwerere, kwamba mzimu huu wa Kipwerere si msitu tu wa kawaida walivyokuwa wanasema, na sheria ambazo zilikuwa zimewekwa pale si sheria ambazo zipo na si sheria ambazo zinasaidia. Ni sheria zilizowekwa pengine ili kuwafanya watu wasisongee msitu huu na iwape fursa nzuri ya kufanya masuala ambayo hayahusiani na jamii na kuvunja miiko na itikadi za jamii na kufanya uozo katika jamii hii. Kwa hivyo mzimu wa Kipwerere ni msitu, lakini msitu huu umegeuzwa ukawa msitu ambao unatumika kuuza dawa za kulevya na vile vile kufanya uzinzi na uzinifu. Nadhani huo ndio mtiririko wa hadithi Mzimu wa Kipwerere.
Nimeelewa ulichosema kwamba hadithi hii sijui, sikujua kwa nini ulianza na mwelekezo wetu Hiran Mugaisi. Sijui mbona ulifika tu ukasema hadithi ya leo inamhusu Hiran Mugaisi. Sijui mtazamaji wewe unaweza tambua kwa nini mwalimu akasema hivyo. Basi mandhari, tuangazie mandhari ya hadithi hii.
Mandhari tutazungumzia tu kiujumla kwamba mandhari ya hadithi hii ni mandhari ya kijijini, kwamba tunaangalia hawapo mjini, msitu huu upo katika kijiji fulani. Kwa hivyo mandhari ambayo yanajitokeza pale ni mandhari ya kijijini, na katika mandhari haya ya kijijini tunapata kwamba kuna baadhi ya wanakijiji ambao wanaendeleza maswala au porojo au tuseme kwamba wanaendeleza uvumi ambao hauna mshiko. Kwa sababu gani? Wanazungumzia maswala ambayo yanarejelea msitu huu kwa njia ambayo inatisha. Kwa mfano, wamesema mtu hafai kuingia katika msitu huu. Wamechora taswira ya msitu huu kuwa na mashetani kwa mfano, japo mashetani hawapo. Kuna kitu ambacho kilijitokeza cha ajabu kwamba walisema iwapo utasikiza sauti zikizungumza kule ndani, using'ang'ane kutafuta ni akina nani, jua kwamba ni mashetani wanazungumza. Kwa hivyo walipumbaza watu, katika ile lugha ya Kiswahili ni kupumbaza. Walipumbaza watu ndiposa watu waamini kwamba hata iwapo utasikia sauti ya watu na vileo na harufu ya sigara na tumbaku, usishtuke vile, ujue kwamba ni mashetani wapo pale ndani. Na ni watu ambao walitafuta mandhari ambayo yatawasaidia kutekeleza uovu katika jamii na uozo bila kutafutwa au bila kujulikana na mtu yeyote. Na ndio maana Bisho anapozungumza na Salihina katika msitu huu, wanazungumza kikawaida. Yeye kwa akili yake hakujua mtu yupo pale ndani. Alijua ni kawaida kwa sababu tayari ushaambiwa kuna mshetani pale na mke. Kwa hivyo ukisikia sauti ya watu wawili ni mke na shetani yake, shetani wake kundani. Kwa hivyo ilimaanisha kwamba waliweka mandhari ambayo yangefanya kila binadamu aogope kuingia katika na vile vile usifikirie kwamba kuna watu wanaweza kuwa wanaishi pale.
Kufika pale
Ushaambiwa kuna dhana ya ushirikina na shetani wanaishi pale ndani. Kwa hivyo hata ukisikia watu wakizungumza ni biashara za watu zinaendelea kule, lakini wewe akili yako inasema ni mashetani wanaishi kule.
ni shetani.
Unahisi au unaona harufu ya sigara inajitokeza pale, kuna vileo inashinikiza pale ndani, lakini hauwezi ukajaribu kutafakari ukasema kwamba pengine kuna kitu kibaya kinaendelea pale, kwa sababu ushaambiwa kuna ushirikina. Kwa hivyo mandhari ya kijiji, msitu uliozunguka kijiji, msitu mkubwa ambao umesheheni miti na unatisha na unasimuliza kutisha vile vile, ndio mandhari ambamo hadithi hii inajitokeza. Naam.
Nikitumai mtazamaji unanufaika pale, na sijui kama swali hili kuhusu mandhari ulizwa, na kama litaulizwa ulizwa moja kwa moja ama kuna msingi fulani.
Mandhari, swali nzuri sana, na siku hizi wanapenda haya masuala ya mandhari, ploti na kadhalika.
Naam.
Iwapo mandhari utashughulikia katika Mzimu wa Kipwerere, unaweza ulizwa, eleza umuhimu wa mandhari ya msitu wa Mzimu wa Kipwerere katika kukuza hadithi Mzimu wa Kipwerere. Kwa hivyo ukiulizwa umuhimu wa mandhari, utarejelea yale masuala ambayo yanajitokeza katika mandhari, maudhui yanajitokeza katika mandhari, namna haya mandhari yanavyokuza wahusika tofauti tofauti, ikiwemo huyu mhusika Bisho, Salihina na yule msimulizi, kwa sababu wahusika ni wale wawili na huyu msimulizi. Kwa hivyo utarejelea kupitia mandhari ya msitu huu tunapata maudhui ya, kwa mfano, mihadarati na ulanguzi wa dawa za kulevya. Tunapata usaliti, kwa sababu Bisho ni mke ambaye ameolewa na anashiriki ngono na mtu mwingine nje ya ndoa. Kwa hivyo hayo ni maudhui ya usaliti. Vile vile Salihina ni mtu ambaye anaheshimika na vile vile amepewa nafasi ya kutunza mandhari yale ya msitu huu na vile vile kuelekeza jamii. Licha ya hayo masuala yote, huyu Salihina anashiriki mapenzi na mke wa mtu. Kwa hivyo vile vile katika swala hili Salihina anawasaliti wale wanakijiji kwa kushughulika na uozo tofauti tofauti katika msitu ule wa nini, Mzimu wa Kipwerere. Kwa hivyo mandhari, unaangalia tu matukio ambayo yanajitokeza pale, the environment within yale mandhari, kisha unajieleza kikamilifu. Aidha utazungumzia kupitia mandhari tunapata nini, wahusika wanajengeka, na vile vile plot inaendelezwa, na mwisho kabisa maudhui tofauti tofauti yanajitokeza kwa sababu ya yale mandhari ambayo hadithi imesukwa.
Mzimu wa Kipwerere, najua ni kichwa cha hadithi nzima. Kinafaa vipi hadithi hii? Pengine tukiangazia tu ufaafu wa anwani. Naam.
Kwanza kabisa Kipwerere nimesema ni mtu fulani, mwanamke fulani ambaye alikuwa na nguvu za giza na ushirikina, aliaga dunia. Kwa hivyo alivyoaga dunia akazikwa katika sehemu fulani, kisha msitu ukaota. Msitu ulipoota ukawa kichaka kidogo, na hatimaye kichaka hiki kikawa kichaka kikubwa, ukawa ni msitu mkubwa. Kwa hivyo msitu huu ukaanza kutisha. Kwa hivyo dhana ya kutisha kwa msitu huu ndio wakaleta jina Mzimu. Mzimu kwa sababu ilikuwa inatisha. Afu Kipwerere ni yule mwanadada aliyeaga na alikuwa anasemekana kwamba alikuwa mchawi, akazikwa pale na msitu ukatoka pale. Kwa hivyo msitu ukaitwa Mzimu wa Kipwerere.
Kipwerere. Naam.
Sasa tunaangalia matokeo au masuala tofauti tofauti katika hadithi hii na tunaoanisha na anwani Mzimu wa Kipwerere. Kila kitu ambacho kinajitokeza hapa kinafungamana na Mzimu wa Kipwerere. Kwa hivyo tunasema kwamba msitu wa Mzimu wa Kipwerere ulikuwa msitu wenye umeshonana na miti na ulikuwa msitu wa kutisha. Na kutokana na kutisha huku watu waliogopa kuingia kule. Utakuwa umezungumzia ufaafu.
Ufaafu wa anwani.
Uzungumzie vile vile kwamba sheria ziliwekwa kuhusu msitu huu, watu hawakuruhusiwa kuingia katika msitu huu.
Katika machweo na vile vile adhuhuri au saa 6 mchana. Vile vile useme kwamba msitu huu ulitumika kama hifadhi ya makaburi au maziara, kwa sababu watu wengi ambao walikuwa wanaaga ilitengwa, watu ambao walikuwa wanaaga dunia wanazikwa kule katika huu msitu. Sehemu ambapo kuna makaburi magharibi kaskazini, msitu mzima magharibi kaskazini kusini, inamaanisha kwamba kuna tisha, na huku kutisha ndio mzimu. Lakini jina Kipwerere ni yule mwanadada aliyeaga pale awali. Kwa hivyo unaangalia matukio ambayo yanajitokeza na yanafungamana na msitu huu, lakini ujue kwamba msitu huu unatisha. Kule kutisha ndio inaleta dhana ya nini? Mzimu. Na Kipwerere ni jina la yule mwanadada aliyeaga ambaye alikuwa na nguvu za giza au nguvu za ushirikina. Aliaga na akazikwa pale, na msitu baadaye ukaota kumtumia lile kaburi lake, na baada ya pale msitu ukawa mkubwa sana. Na msitu huu unatumika katika masuala fulani. Kuna uozo, hata ukiangalia uozo ambao unajitokeza pale, kula uroda, ule uzinzi ambao unaendelea pale, vile vile ni mzimu wa Kipwerere kwa sababu kuna tisha kule. Na vile vile ukiangalia masuala ya ulanguzi wa dawa za kulevya na mihadarati, inasemekana pale kulikuwa na pombe ya kienyeji, vileo tofauti tofauti ambayo iliitwa mzigo kwa mfano, ambao ulifaa kusambazwa. Na ndio maana Bisho anaulizwa atatafuta wanawake wa kutosha ili mzigo huu usambae, kwa sababu mzigo hautembei. Naam.
Swala tata, swala kubwa zaidi mtazamaji, mwalimu akiendelea basi kukupasha na kukufahamisha na kukuelimisha ipasavyo kuhusiana na hadithi hii kwa faida yako mwanafunzi, ili mwisho wa siku basi uweze kuzoa alama zote. Tuangazie hao wahusika. Umesema kwamba ni wachache mno, nikitumaini wahusika watatu. Tuangazie hao wahusika katika hadithi hii mwalimu.
Kuna wahusika watatu. Mhusika wa kwanza ni msimulizi. Msimulizi hakupewa jina, lakini atakuwa ni mhusika kwa sababu anasimulia kikisa. Kupitia usimulizi wake anataja Bisho na anamtaja Salihina kama wale wahusika. Anamtaja Kipwerere yule ambaye aliaga, na yeye mwenyewe anaendeleza usimulizi wake. Lakini kumbuka hata ufumanizi uliofanywa katika msitu huu ulifanywa na huyu msimulizi. Ndio maana tunasema kwamba huyu msimulizi vile vile ni mhusika. Kwa hivyo huyu mhusika, sababu hana jina, tutamtaja kama msimulizi tu. Kwa hivyo kuna mhusika anaitwa msimulizi, kisha kuna wale wawili, kuna Bisho na kuna Salihina. Sasa huyu mhusika ambaye anaitwa msimulizi ana sifa gani, na je ana umuhimu gani? Sifa ya kwanza ya huyu mhusika ambaye ni msimulizi ni kwamba ni jasiri. Msitu huu umekuwepo takriban muda mrefu sana. Watu wamepewa hadithi ambazo za kupotosha, watu wamepewa simulizi ambazo hazileti mshiko, lakini leo hii yeye amesema ataingia kule ndani, ajaribu kuangalia na kutazama ni kitu kipi kinachofanya watu kuzungumza hivi kuhusu msitu huu. Aliona kwamba simulizi hizi hazikuwa zinaleta mwanga katika masuala ya kihalisia. Akasema kwamba ataingia kule ndani ajaribu angalau wajue ni kitu kipi kinajitokeza hapa ndani ambacho watu hawajui. Na kumbuka anaingia katika msitu ambao ameshaambiwa kuna mashetani kule ndani. Ameambiwa msitu huu ni msitu ambao unatisha na haufai kuingia kule ovyo ovyo, lakini alichukua hatua akaamua kwenda kule ndani. Na ndio maana tunasema kwamba huyu mhusika ni mhusika ambaye ni jasiri. Kielelezo chake ni kipi? Ujasiri wake unatusaidia vipi? Ana umuhimu gani? Ni kielelezo cha watu ambao huchukua ujasiri ili kufichua maovu au uozo. Kumbuka Salihina aliweka sheria hizi za uongo ndiposa afanye watu waogope ili apate fursa nzuri ya kufanya maovu katika msitu huu. Ujasiri aliyouvaa msimulizi na kuingia kuwafumania pale ndani ulisaidia watu kujua ukweli kuhusu mzimu wa Kipwerere. Kwa hivyo umuhimu wake ni kwamba kupitia msimulizi wa hadithi hii anafichua siri ya uozo na uovu au maovu yanayojitokeza katika mzimu wa Kipwerere au msitu wa mzimu wa Kipwerere. Huo ndio umuhimu wake. Na vile vile nimesema kwamba ana sifa ya ujasiri, au nasema kwamba vile vile ni mdadisi. Alidadisi kwa minajili ya kutaka kujua ukweli. Mhusika wa pili ambao nataka kuzungumzia na ni wahusika wale wawili wakuu, kuna Salihina. Salihina kwanza kabisa ni msaliti. Ni msaliti kwa sababu gani? Anasaliti jamii yake au kijiji chake.
Anaweka sheria za kuhakikisha kwamba na kusema kwamba kwa mfano vileo haviruhusiwi, amepiga marufuku vileo, na yeye leo hii anatumia, kwanza kabisa hata si kutumia peke yake, alikuwa anatumia pombe na sigara, lakini yule Bisho alikuwa anatumia sigara peke yake, pombe alikuwa hajazoea kutumia. Sasa huyu mhusika ambaye ni Salihina ni mhusika ambaye moja tumesema ni msaliti. Kwa sababu gani? Anasaliti wanakijiji wake. Aliwasaliti vipi? Anaendeleza biashara haramu ya ulaguzi wa dawa za kulevya na vile vile kutumia pombe haramu na vile vile mapenzi yale ambayo hayastahili, kwa sababu kuna uzinzi au uzinifu ambao unaendelea pale ndani katika msitu huu wa Mzimu wa Kipwerere. Kwa hivyo yeye ni msaliti, anawasaliti wanakijiji kwa kutekeleza maovu. Kwa mfano nimesema Salihina anatokana na neno kusalihini, na inamaanisha kwamba ni mtu ambaye hilo jina linamaanisha maadili katika jamii. Kwa hivyo anafanya kinyume. Aliitwa Salihina, ni jina la majazi, Salihina kumaanisha ni mtu ambaye amekamilika na ni mtu ambaye hana maovu katika jamii. Lakini leo hii anafanya kinyume na jina lake ambalo ni nini? Salihina. Salihina vile vile kando na kuwa msaliti, Salihina ni mzinifu. Ni mzinifu kwa sababu gani? Anapokuwa pale katika Mzimu wa Kipwerere alikuwa na Bisho. Bisho ni mke wa mtu, wanakula uroda na kushiriki ngono. Kwa hivyo tunasema kwamba Salihina ni mtu ambaye ni mzinifu. Vile vile Salihina ni mtu ambaye tunaweza sema kwamba ni katili. Ni katili kwa sababu gani? Ni mkatili kwa sababu kwanza kabisa amewadanganya watu. Kana kudanganya watu, anataka kusambaza dawa za kulevya. Anataka kutumia wanawake akiwemo Bisho kusambaza dawa za kulevya bila kuangalia athari ambazo dawa hizi zinaleta katika jamii. Yasemekana kwamba jamii ya Mzimu wa Kipwerere, japo ilikuwa imepiga marufuku ulanguzi wa dawa za kulevya, ilikuwa inaongoza kwa matumizi ya dawa za kulevya, japo haijulikani dawa hizi za kulevya zilikuwa zinatoka wapi. Na tulishajua kwamba ni Salihina aliyekuwa anajishughulisha na hizi dawa za kulevya. Kisha kuna huyu Bisho. Bisho ni mwanamke ambaye ameolewa. Sifa za Bisho na Salihina hamna tofauti kubwa. Bisho ni msaliti, anaisaliti ndoa yake. Anasaliti ndoa yake kwa sababu gani? Yeye ni mke wa mtu, anashiriki ngono, anashiriki uroda na mtu ambaye si mmewe, na anafanya hivi katika huu msitu wa Mzimu wa Kipwerere. Kwa hivyo huyu Bisho ni msaliti vile vile. Nisema kwamba ni mwanandoa na anatoka nje ya ndoa na kufanya uzinifu na nani? Salihina. Kitu ambacho nataka kuambia mwanafunzi ni kwamba wakati unajibu swali lolote lile, liwe ni wahusika na kadhalika, umuhimu wao na kadhalika, hakikisha kwamba unataja mhusika huyo, unajieleza kikamilifu na usieleze maelezo ya kijumla. Mfano, ukiulizwa umuhimu wa Salihina katika kukuza kunradhi hadithi Mzimu wa Kipwerere, utazungumzia nini ama utaangazia nini? Utaangazia namna huyu mhusika anavyokuza maudhui tofauti tofauti katika kazi hii na vile vile anavyokuza wahusika wengine katika kazi hii. Mfano tu, umuhimu wa Salihina au umuhimu wa Bisho kwa mfano. Ukiangalia umuhimu wa Bisho katika kukuza hadithi Mzimu wa Kipwerere, utasema kupitia kwa Bisho tunapata maudhui ya usaliti. Utakuwa umetaja, kisha eleza haya maudhui yanajitokeza vipi, na utasema kwamba Bisho japo ni mke wa mtu na ameolewa katika ndoa halali, anashiriki ngono au anashiriki uroda na Salihina nje ya ndoa katika msitu wa Mzimu wa Kipwerere. Utakuwa umeeleza namna huyu mhusika anavyochangia kukuza maudhui tofauti tofauti. Kuna maudhui ya ulaguzi wa dawa za kulevya ambayo inajitokeza vile vile bado na hao wahusika wawili kupitia Salihina au kupitia huyu mhusika Bisho. Kwa sababu Bisho alimwambia Salihina kwamba mzigo utatembezwa, ataleta wanawake zaidi. Kwa hivyo inamaanisha kwamba kupitia huyu mhusika tunapata maudhui ya matumizi ya dawa za kulevya au vileo au pombe, na vile vile ulaguzi wa pombe na dawa za kulevya. Na wanasema kwamba katika mazungumzo baina ya Bisho na Salihina, Salihina anauliza Bisho iwapo wanawake zaidi watapatikana, ndiposa mzigo usambazwe kimakini. Naam.
Kwa hivyo mwalimu, unachomaanisha ni kwamba swali kuhusu wahusika litaulizwa kwa mifumo mbalimbali na pengine baadhi ya mifumo hiyo, na mwanafunzi afanyeje, akabiliane na swali hilo vipi ili apate alama zote zinazostahili.
Naam. Shida ambayo nitazungumzia katika hizi hadithi, wanafunzi wanaandika matini sana, ile tunaita notes.
Naam.
Utahini wa siku hizi wa karatasi ya tatu hauhitaji mwanafunzi ambaye anaandika makala. Mwanafunzi anapaswa kusoma kitabu, na vile vile ni wosia kwa walimu. Wakati mnafunza fasihi andishi, fasihi andishi tunazungumzia riwaya, tamthilia na vile vile hadithi fupi. Jaribu muepuke kupatia wanafunzi matini. Msome kazi hii kwa ujumla, kwamba ukiingia darasani, chukua kitabu, soma na wanafunzi, dondoa masuala fulani, ni kama mnajadili, mnasoma, mtafika mahali mtaona maudhi gani yanajitokeza, huyu mhusika amesawiriwa vipi, kisha mjadili, kwa sababu KCSE, mfumo wa KCSE hautaki masuala ya moja kwa moja, wanataka masuala ya mwanafunzi kutathmini na kuelewa hadithi. Siku hizi utaulizwa chochote, watauliza, alafu mwenyewe ukiangalia unajua, unasema yenyewe japo haya maswala sijafunzwa, lakini vitu ambavyo vimeulizwa vipo kwenye kitabu. Ndio maana mwanafunzi anafaa kusoma. Akishasoma kitabu aelewe, atajibu maswali kiurahisi. Na wakati anasoma tu ajiulize, huyu muhusika anachangia vipi mwendelezo wa kitabu? Huyu muhusika nafasi yake ni ipi katika kazi hii ambayo nasoma? Kupitia huyu muhusika ni nini nitaelewa kuhusu kitabu? Kwa sababu huyu mhusika bado anaeleza ploti. Utaulizwa kuhusu ploti, uambiwe eleza jinsi Salihina anavyokuza ploti katika hadithi Mzimu wa Kipwerere. Hamna makala utasoma ukapata anavyokuza ploti. Lazima usome kitabu uelewe. Na ploti ni msuko na mtiririko wa kazi ya fasihi na mtiririko wa vitushi. Kwa hivyo inamaanisha ukitaka kujibu swali kuhusu namna Salihina anavyokuza ploti kwa mfano, lazima uelewe Salihina anafanya nini. Kupitia Salihina tunaelewa nini kuhusu kazi hii ya Mzimu wa Kipwerere, na ujue Salihina ndio mhusika mkuu. Vile vile Bisho bado ni mhusika. Unaweza uliza maswali yale yale tu, tathmini umuhimu au nafasi. Hata unaweza ambiwa tathmini nafasi ya Bisho katika kuendeleza maudhui katika hadithi Mzimu wa Kipwerere. Sasa utakuwa unajikita katika Bisho peke yake. Juu swali limeuliza tathmini, yani evaluate, tathmini umuhimu wa nani Bisho kufanya nini kuendeleza maudhui. Kwa hivyo swali linasema maudhui. Bisho kumbuka anafanya vitu vingi. Anaeleza nini tamthilia, kunradhi, anaeleza ploti, kando na ploti kuna mandhari, na vile vile anawajenga wahusika wengine kama vile Salihina. Lakini katika muktadha huu umeambiwa kuhusu maudhui peke yake. Kwa hivyo ukipenda jibu lolote ambalo halifungamani na maudhui utakuwa umeanguka. Ukitaja wahusika wale wengine katika maudhui utaanguka. Swali limesema ueleze jinsi huyu mhusika mmoja huyu anavyofanya kazi hiyo. Naam.
Nikitumai mtazamaji umemakinika. Mwalimu, kwa sababu ya muda tuangazie maudhui mbalimbali yanayojitokeza katika hadithi hii.
Hadithi hii ina maudhui takriban manne, matatu au manne hivi. Maudhui ambayo tutaangalia kwanza ni maudhui ya ulanguzi wa dawa za kulevya au matumizi ya dawa za kulevya au vileo. Kisha tutaangalia usaliti, alafu tutaangalia ushirikina, kwa sababu kuna masuala ya kishirikina yanajitokeza pale. Kwa hivyo nitaanza na ulanguzi wa dawa za kulevya au matumizi ya vileo. Na niseme kwamba watu ambao wanaleta dhana hii ni hao wawili, Bisho na vile vile Salihina. Lakini kabla ya pale, wakumbuka nikikupatia mtiririko nilisema kwamba mara nyingi hata msimulizi akiwa mdogo walikuwa wanahisi harufu ya sigara ikiwa inatoka pale ndani na vileo. Kwa hivyo inamaanisha kwamba baadhi ya watu wanatumia vileo akiwemo Salihina na sigara, lakini hadithi waliopewa au simulizi waliopewa na kijiji ni kwamba wale mashetani wa mzimu wa Kipwerere wanatumia sigara na vileo. Kwa hivyo inamaanisha kwamba kuna matumizi ya dawa za kulevya, japo hatukujua ni kina nani hasa walikuwa wanatumia, lakini dhana kwamba kuna wazee wanasema ulipokuwa ukihisi kwamba kuna Harufu ya sigara kule ndani na harufu ya vileo inajitokeza. Ilikuwa ni mashetani katika mzimu wa Kipwerere au msitu huu wa mzimu wa Kipwerere walikuwa wanafanya nini? Wanavuta sigara. Kwa hivyo maudhui haya ya ulanguzi wa dawa za kulevya unasema kwamba wakati mwingi harufu ya sigara pamoja na harufu ya tumbaku na vile vile vileo tofauti tofauti ulisikika umesheheni katika msitu huu wa mzimu wa Kipwerere. Japo hatukuwa tunaambiwa ni nani, lakini ukitaja hivyo tu utakuwa umeeleza hoja kuhusu ulanguzi wa dawa za kulevya au matumizi ya vileo na dawa ya kulevya. Kisha pili utataja mhusika kila mtu. Bisho, tulisema kwamba Bisho hatumii sigara lakini anatumia nini? Pombe. Kwa hivyo unasema kwamba Bisho kando na kwamba hatumii sigara anatumia pombe, na haya ni matumizi ya vileo au dawa za kulevya. Salihina mwenyewe hayatumia zote. Salihina anatumia pombe na vile vile anatumia nini? Sigara. Kwa hivyo unasema kwamba Salihina alikuwa anatumia pombe na sigara japo alikuwa amepiga marufuku masuala ya ulanguzi na kutumia dawa za kulevya. Vile vile unasema kwamba katika mazungumzo baina ya Bisho na Salihina kulisemekana kwamba wanawake waongezwe zaidi ndiposa mizigo isambazwe. Kwa hivyo hayo yanarejelea nini? Ulanguzi wa dawa za kulevya.
Wa dawa za kulevya. Naam.
Vile vile kuna hoja nyingine ambayo inaisimamia wazi peke yake kwamba ukiingia katika msitu huu, msimulizi anasema kwamba alipoingia katika msitu huu kulikuwa na makasha tofauti tofauti na shehena tofauti tofauti ya vileo ambavyo vilikuwa pale ndani pamoja na nini? Sigara. Kwa hivyo ni dhana bado ya vileo, pombe na nini? Ulanguzi wa dawa za kulevya. Kwa hivyo maudhui haya ya vileo, vinywaji au ulanguzi wa dawa za kulevya yajitokeza waziwazi, na wahusika wawili wakuu ni Bisho na Salihina moja kwa moja. Maudhui mengine ni usaliti. Usaliti unajitokeza vipi? Usaliti upo kwa sababu wajua kuna kusaliti. Tukizungumza usaliti, Bili, ushaisaliti mtu katika maisha yako?
Naam, nishawahi.
Mi nadhani sijasaliti mtu.
Ushaisaliti. Pengine
Sijamsaliti mtu. Na kama kuna mtu ambaye yupo anatazama na nimemsaliti, ajitokeze wazi aseme kwamba
ushai bila pengine kujua, pengine kama hatujui maana, ukiwa mdogo lazima utamsaliti mtu kwa njia moja ama nyingine. Pengine kuna kitu ambacho mtu akakueleza unakijua. Kwa mfano mimi pengine nilimsaliti mwenzangu hivyo kwamba nakwenda upande huu, kwa hivyo usiniseme ikiwa mtu yote atauliza. Alafu baadaye wanaponiuliza naambia si nilimwona, ukitaka kumpata kwenda pale utampata.
Nilimuona. Nini? Kwa hivyo hata nafumaniwa.
Kwa hivyo anafumaniwa sasa. Nitakuwa nimemsaliti.
Nimekumbuka simulizi katika fasihi simulizi, kuna hadithi ya chifu.
Naam.
Chifu aliyekuwa na deni la mtu, alafu akaambia mtoto wake kwamba iwapo askari watakuja kunitafuta waambie sipo.
Sipo.
Alafu wale askari walipofika wakasema baba yu wapi? Baba hayupo, ametoka.
Baba hayupo. Ameenda.
Anarudi lini? Hiyo unajua sasa mtoto hakuambiwa. Hakuambiwa hiyo. Script ikabadilika kwa sababu mtoto alifuata maagizo lakini hakuambiwa kunaweza tokea kitu kama hicho.
Swali kama ile.
Na sasa jueni mtoto akasema hii sikuambiwa, wacha niulize.
Acha niulize.
Akasema ngoja kidogo nimuulize. Nimuulize narudi lini? Akarudi kwa nyumba. Alipofika akaenda mvunguni wa kitanda akamuuliza baba, wale jamaa wamekuja lakini wanauliza unarudi lini huku niambia wewe.
Utarudi lini?
Sasa wakasema oh, mwisho wa siku jamaa akakamatwa.
Akanaswa.
Unaona sasa.
Kwa hivyo ndio kusaliti niliko tasaliti basi ndio huko.
Sasa huo ni
Hata wewe najua ushasaliti ama kusalitiwa.
sasa kusalitiwa, nimesalitiwa. Hata wewe umenisaliti.
Kwamba
Sasa kwa nini imekuwa tunazungumzia masuala na Kakabili hapa? Lazima uelewe usaliti. Usaliti, kuna usaliti mtu, kuna kusaliti mtu. Watu wawili wamesalitiana ama mtu amesaliti mtu. Na vile vile unaweza saliti jamii kiujumla. Kwa hivyo dhana ya usaliti si mtu na mtu peke yake. Unaweza saliti pia asasi. Asasi ni ile institution. Kwa mfano, Bisho anaposhiriki ngono na Salihina, japo ameolewa, asaliti tu ndoa yake, anasaliti ndoa. Hiyo ndoa anayosaliti, kando na mtu ambaye yule ni mume wake ambaye amemsaliti, amesaliti asasi, the institution of marriage.
Kwa hivyo kuna kusaliti asasi, kuna kusaliti jamii kwa ujumla, kuna kusaliti mtu vile vile. Kwa hivyo ukimwangalia ukiangalia dhana ya maudhui ya usaliti, utakuwa unaangalia vitu vingi sana. Wahusika wawili hapo wanasaliti. Kwa hivyo Bisho, mke ambaye alikuwa ni mke wa mtu, anasaliti ndoa kwa kufanya nini? Kushiriki katika uzinifu, japo alikuwa ameolewa. Bisho naye nimesema anasaliti wanajamii kwa njia ngapi? Mbili au tatu. Njia ya kwanza anayosaliti ni kwamba yeye alikuwa ameaminiwa kuwa mlinzi na mtunzi wa mzimu wa Kipwerere. Vile vile aliaminiwa kama mzee ambaye ni mwadilifu.
Mwadilifu.
Hata jina lake ni Kusalihini, Salihina. Kwa hivyo kando na kwamba yeye ni mwadilifu, anaamua kufanya ngono au kushiriki ngono katika huu msitu. Anaweka sheria ambazo zitamsaidia yeye kuendeleza uozo. Aliingiza watu uoga kwamba msitu huu ni msitu ambao umesheheni mambo mengi mabaya. Kwa hivyo watu wakaogopa huu msitu, ndiposa apate nafasi nzuri ya kufanya biashara zake haramu na vile vile uozo. Kwa hivyo kupitia haya maswala tunapata kwamba usaliti unajitokeza kutoka kwa Bisho na vile vile usaliti kutoka kwa nani? Kwa huyu mhusika ambaye anaitwa Salihina. Na usisahau kwamba Salihina ni mhusika mkuu, na huyu mhusika Salihina ana maajabu. Na sijui mbona wakaamua msitu. Wajua niliuliza maswali mengi, msitu huu kwani mvua hainyeshi kule? Kwa sababu hatujaambiwa kuna nyumba au kuna jengo fulani.
Kitanda tu.
Tuliambiwa tu kuna kitanda na kimetengenezwa katika mandhari mazuri sana, ya mandhari ambayo kwanza imetandikwa vizuri, kisha wameweka waridi.
Kitanda, ehe.
Wameitengeneza kana kwamba ni sehemu ya kujivinjari na kuleta dhana ya mapenzi kwa wakati. Kwa hivyo mimi nilikuwa nadhani mara ya kwanza pengine ni shetani hushiriki mapenzi na mkewe pale, kumbe ni Salihina anashiriki na pengine Bisho ndio shetani alikuwa anarejelewa pale, shetani mkubwa, mzimu mkubwa, kwa sababu walisema shetani na mkewe ndio huwa wanashiriki, na vile vile wanatoa sauti.
Na
Kuna sauti ya kike, sauti ya kiume. Ukisikiza sauti ya kike na sauti ya kiume wakati wote, ujue ni mtu na mkewe na ni shetani na mkewe. Lakini dhana hii yote ilikuwa ni dhana tu ya kuwasaliti wanakijiji, kusaliti watu binafsi, kusaliti asasi ya ndoa na kadhalika. Naam.
Na tukitamatisha hilo swali la maudhui bado litaulizwa moja kwa moja ama mwanafunzi ataulizwaje kama kuna kifungu kingine ambacho ataulizwa?
Sasa wajua, siku hizi baraza kutahini mtihani linapenda maswali ya dondoo. Swali la dondoo na vile vile swali la kumfanya mwanafunzi kufikiria. Kwa hivyo mwanafunzi asome kitabu na angalie sehemu ambazo ni tata, sehemu ambazo zinazaleta dondoo. Kwa mfano, unajua ukisoma tu kuna uwezo wa kujua kwamba sehemu hii inakaa tata, wanaweza wakatoa dondoo hapa. Kwa sababu dondoo huwa na maswala fulani. Kwa mfano, dondoo inasemwa na nani, nani anaambiwa, mazingira ni yepi, nini kimetokea. Kisha katika baada ya swali la dondoo utaulizwa pengine vipengele vya kimtindo na kadhalika. Vipengele vya kimtindo siku hizi wasizungumzie nikichambua vitabu, kwa sababu tayari nikichambua hadithi fulani ukishajua, wajua, na nilikuwa naambiwa na walimu tusipatie wanafunzi tashbihi katika kwa mfano hadithi fulani, hadithi nyingine tena umpatie tashbihi, umpatie methali na kadhalika. Mwanafunzi anafaa tu ajue tashbihi ni mbinu. Je, tashbihi inatambuliwa vipi katika kazi ya fasihi? Methali ni mbinu. Hii methali inajitokeza vipi katika kazi ya fasihi? Akishajua, anaposoma kazi ya fasihi ataona tashbihi tu mwenyewe kwamba hapa hii ni tashbihi, hii ni taswira, hii hapa ni jazanda, hii hapa ni kinaya, hii hapa narejelea ni nini? Ni ukweli kinzani na kadhalika. Sasa maswala ya dondoo siku hizi yanajifungamana haswa katika maswali mengi sana. Na mwanafunzi au mwalimu anapokuwa anasoma au anaelekeza, kwa minajili ya mwalimu kuelekeza wanafunzi na vile vile mwanafunzi kusoma, jaribu muangalie sehemu zipi ni za utata wakati unasoma, kwa sababu sehemu ile ambayo ina utata wakati unasoma italeta dhana ya dondoo tu. Utaona sehemu hii kunaweza kuwa na dondoo. Sasa dondoo ikishatainiwa, huwa kuna maswali ambayo yanafungamana na dondoo. Kwa hivyo maudhui, maswala ya ploti, maendelezo ya mandhari na kadhalika yatajitokeza pale katika dondoo.
Mfano tu, wakati Bisho anazungumza na Salihina, Salihina akiuliza Bisho, vipi kuhusu ile swala la mzigo, utahitaji kuongeza wanawake? Alafu Bisho anamwambia naam, wanawake kupatikana ni rahisi, bora tu mzigo utembee na usambazwe.
Utembe.
Wale watu wawili wamezungumza. Iwapo utapewa kauli hizo mbili na ulizwe dondoo, unafaa utaje. Na nimeona haya masuala katika Mapambazuko ya Machweo sana. Hadithi nyingi katika Mapambazuko ya Machweo ina hayo masuala ya watu wawili kuzungumza, kauli ya kwanza, kauli ya pili. Mara nyingi dondoo kama hizi huwa na alama ngapi? 5. Si alama 4 wanavyozoea wanafunzi, kwa sababu ni watu wawili wanazungumza, na lazima useme kauli ya kwanza ni ya mtu fulani akimwambia mtu fulani. Kauli ya pili, juu ni watu wawili wamezungumza, kauli ya pili ni ya mtu fulani akijibu au akirejelea kauli ya mtu fulani, kisha unaendelea. Baada ya pale kuna mazoea ya, kwa mfano kama mzigo, wanasema pale mzigo walikuwa wanazungumza, tukajua mzigo ni dawa za kulevya. Iwapo utaambiwa tathmini nafasi ya mzigo katika kukuza hadithi Mzimu wa Kipwerere. Kwa hivyo unafaa uelewe mzigo ulikuwa ni nini, matumizi ya dawa za kulevya kupitia ulanguzi.
Ulanguzi. Naam.
Kwa hivyo angalie nafasi ya ulanguzi kama maudhui katika kukuza tamthilia ya kuna tamthilia hadithi Mzimu wa Kipwerere. Kwa hivyo haya masuala huwa ni changamano. Ndio maana huwa naambia walimu tusizoee kupea watoto matini. Tusome kitabu tu tukifurahia, wewe kuwa pale, elekezana, jaribu hata wanafunzi watoe hoja zao, tafuta sehemu fulani, tathmini, muangalie kwa kina. Je, kauli hii ilikuwa inamaanisha nini? Wanafunzi wataanza kuwa na akili ya kufahamu na kuelewa. Lakini tukianza kusema kwamba tuangalie maudhui, tuandike maudhui ya uzinzi na ushirikina kwa mfano. Kwa sababu kuna maudhui ya ushirikina pale. Ushirikina kwa sababu watu katika mzimu huu wa Kipwerere walikuwa wanaamini kwamba kuna ushirikina pale ndani na kuna ushetani pale ndani. Ukisema shetani anaishi na mkewe pale, inamaanisha kuna ushirikina mnaamini. Ikiwa mnasema kwamba msitu huu umesheheni watu ambao ni washirikina na vile vile kuna mashetani pale, mnasema kwamba msitu huu ulitokana na mtu aliyeitwa nani? Kipwerere, ambaye aliaga dunia na alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni shetani. Kwa sababu gani ni shetani? Alikuwa anashiriki katika masuala ya nguvu za kigiza.
Giza.
Kwa hivyo inamaanisha kuna ushirikina pale ndani. Sasa soma tu kitabu, chambua polepole. Kuna kitu kizuri kuhusu kuelewa kitabu. Iwapo mwanafunzi ataelewa kitabu, atajibu swali lolote. Lakini ukimpatia matini, atasoma hayo matini peke yake, hatataka kujua chochote kuhusu kitabu. Na swali likija katika mtihani, watataka aelewe tu, kwa sababu atauliza swali la kijumla. Na yeye tayari akisoma amesoma matini uliyompa. Amejikita tu katika maudhui ya ushirikina kwa mfano. Hajasoma chochote. Swali ambalo anaulizwa, anaambiwa namna mhusika fulani anavukuza ploti. Atajuaje? Anaulizwa jinsi mhusika Salihina anavyoendeleza mtiririko wa hadithi Mzimu wa Kipwerere. Lazima awe na dhana ya kufikiria. Kwa hivyo narudia tena, nimesisitiza tena, nimesema wanafunzi mnaposoma kitabu tuachane na matini yale ambayo ya kuandikwa yale na miongozo mbalimbali. Watu wanapenda miongozo. Watu tunaambia watu muongozo ni mzuri, lakini usitegemee muongozo tu. Baadhi ya miongozo yapo kutusaidia, lakini tusome kitabu na tuelewe kitabu. Watu ambao wanatahini karatasi za fasihi wanajikita katika kitabu teule, si miongozo, kitabu teule. Naam.
Na muda wetu umetamatika, maanake naona tayari ni saa 6:03 hivi saa zetu za Afrika Mashariki. Pengine mwalimu tamatisha, najua tutakuwa na mengi weekend kesho ya kuweza kujadili. Kuna wengi wanafunzi ambao vile vile najua watakuwa na maswali mengi tu ya kukuuliza, wanaweza kuuliza hayo maswali hata tutakapotamatisha kipindi hiki. Pengine wasiliana na mwanafunzi umfahamishe ni mbinu zipi atakazotumia kuwasiliana nawe baada ya kipindi hiki.
Mwanafunzi pamoja na mwalimu, ukiwa unahitaji mwaliko au kutahiniwa karatasi, huwa tunatahini karatasi za tatu fasihi. Iwapo unahitaji utahini wa kitaaluma wa karatasi ya tatu na vile vile masuala ya kuwaelekeza wanafunzi hapa na pale, wazanitafuta katika nambari yangu ya simu 0712 366 932, 0712 366 932.
0712366932 au katika barua pepe oderowithbrian@gmail.com, oderowithbrian@gmail.com. Utanitumia ujumbe katika barua pepe, nitajibu. Na vile vile ukihitaji maswala ya makala, maswala tofauti tofauti, wasiliana na mimi, nitakusaidia hapa na pale. Na vile vile vipindi hivi vipo katika mtandao wangu wa YouTube. Utatafuta majina ni yale yale, Brian Witkins, katika sehemu zote, Brian Witkins YouTube, Facebook, Twitter, Instagram, sehemu zote, TikTok, majina yangu ni yale yale. Na ukipiga simu tafadhali, piga simu ukiwa una kitu cha msingi cha kuniambia. Ashakumsima tusi, si kwa ubaya, lakini tutendeane haki. Iwapo nimekupa namba hewani na kupatia namba kwa sababu maswala muhimu na kujali, naona kwamba yule mtu ambaye anataka kusaidika aweza tumia hiyo namba, lakini ukichukua nambari yangu uanze maswala mengine tofauti, si vizuri sana, haifurahishi.
Ya maswala muhimu.
Naam.
Mwalimu Witkins, asante sana, amekataa mchezo. Kwa niaba ya mwelekezi Hiran Mugaisi, wikendi kesho vile vile tutakuwa papa hapa.